Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Janna Online TV, karibu katika kipindi chako cha maarifa ya Kiislamu. Leo katika kipindi hiki nimekuandalia faida ya kufanya istighfar. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kukuletea faida za istighfar, kabla ya hapo tujiulize maswali haya na tupate majibu yake. Swali la kwanza, je, unataka raha ya nafsi na kufunguka kifua chako na kupata utulivu katika moyo wako? Basi mpenzi mtazamaji, inakubidi kuistighfar. Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratu Hud aya ya 3, kwa maana ya kwamba na ili umuombe msamaha Mola wenu mlezi kisha mtubie kwake, atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalum. Swali la pili, je, unataka nguvu katika mwili wako na afya na kuepukana na maradhi na kukuondoleeni maswaibu? Basi ni muhimu kuomba toba, istighfar. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Hud baadhi ya aya 52, kwa maana ya kwamba na enyi watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu mlezi kisha mtubie kwake, atakuleteeni mbingu zenye kunyesha mvua ya kumiminika na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu zenu. Na swali la tatu la kujiuliza, je, unataka kuondoshewa mabalaa na kupata amani kutokana na ajali na usalama wa fitna na kuondolewa na shaka? Ni muhimu kuomba toba, istighfar. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Al-Anfal, na Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuadhibu nawe umo pamoja nao, wala Mwenyezi Mungu si wa kuadhibu na hali ya kuwa wanaomba msamaha. Na swali la nne, je, unataka mvua na watoto wema, mali na kuzidishiwa riski? Ni muhimu kuomba toba. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Nuh aya 10 mpaka 12, kwa maana ya kwamba nikasema, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Atakuleteeni mvua inyeshe mfululizo, na atakupeni mali na wana, na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito. Na swali la mwisho, je, unataka kusamehewa dhambi zako na kuongezewa malipo mema na kupandishwa daraja? Ni muhimu kuomba istighfar. Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratu Al-Baqara aya 58, kwa maana ya kwamba nasemeni tusamehe, tutakusameheni makosa yenu na tutawazidishia wema wafanyie wema. Mtazamaji, baada ya kuona maswali hayo, basi tuangalie faida ya kuomba tauba. Sio tu kughufuriwa madhambi yote Muislamu akajihisi kuwa basi inatosha kuwa hana dhambi tena. Hapana, si hivyo tu, bali pia kuna faida nyingi sana zaidi ya hizo ambazo bila shaka kila mtu angelipenda sana kuzipata faida hizo. Miongoni mwa faida hizo ni kujaliwa kupata starehe na fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyoelezwa katika Suratu Hud aya ya 3, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu. Maana yake, na ili mumuombe msamaha Mola wenu mlezi kisha mtubie kwake, atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalum, na atampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Suratul Hud aya 3. Faida ya pili, ndugu mtazamaji, ni kuletewa neema ya mvua na kuzidishiwa nguvu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratul Hud aya 52, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Na enyi watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu mlezi kisha mtubie kwake, atakuleteeni mbingu zenye kunyesha mvua ya kumiminika na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu zenu, Suratu Hud aya 52. Na faida ya tatu, mbali ya mvua, bali na kujaliwa mali na watoto na kupewa kila aina ya neema, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Suratu Nuh aya ya 10. Yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua inyeshe mfululizo. Suratu Nuh aya ya 11. Wayumdidikum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mali na wana na atakupeni mabustani na atakufanyeni mito. Suratu Nuh aya ya 12. Na faida ya nne, pepo, atakupeni pepo ya milele. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin, na ambao pindi wafanyapo uchafu au wakajidhulumu nafsi zao humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamuomba msamaha kwa dhambi zao. Na nani anayefuta dhambi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na wala hawaendelei na walioyafanya na hali wanajua. Suratu Al-Imran aya 135. Hao malipo yao ni msamaha kwa Mola wao mlezi na bustani zipitazo mito katikati yake, humo watadumu, na mwema mno ujira wa watendao. Suratu Al-Imran aya 136. Ndugu mtazamaji, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa yale tunaojifunza na atujalie miongoni mwa wale wanaosikiliza kauli nyingi wakazifuata zile zilizo njema. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.